Kwa mujibu wa watu wanasema walikuwa wanakubaliana, alikuwepo GEST wanafanya mapenzi, ndo hicho kitendo kikatokea huko.
Basi wengine tukabakia, tukabidi tuangalie nini. Kuonekana ndani kuna dada mmoja yuko kitandani kalala. Haja kubwa imetapaka kitandani.
Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo msichana mmoja amefariki dunia katika nyumba ya kulala wageni iliyopo katika eneo la Kaloleni maarufu kama Shivers mkoani Arusha, huku chanzo cha kifo chake kikidaiwa ya kwamba aliingia na mwanaume ndani ya chumba hicho na baadaye kulitokea kurupushani ambazo zilipelekea mwanamke huyo kufariki dunia. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wanasema kwamba walimuona mwanaume huyo aliyekuwa ameingia naye ndani ya chumba hicho akitoka huku akiwa anakimbia, ndipo ambapo walianza kumkimbiza na kumkamata katika maeneo ya Mnara wa Mwenge na kumzuia, ambapo baadaye jeshi la polisi walifika na kuuchukua mwili wa marehemu na kumkamata mtuhumiwa.
Ilivyotokea hapa, yani tumesikia tu kelele kama mtu ameua kule ndani, walikuwa na mchati, alikuwa anafuka akaanza kumnyonga, kumnyonga hivi, alipojinyea sasa, kujinyea sasa, ile anasimamia GEST ndio akasikia harufu ya mavi. Kusikia harufu ya mavi hivi ndio akashtuka. Sasa hivyo shtuka hivi kwenda kuchungulia hivi, akakuta mdada wa watu amejilaza. Sasa kujilaza ndio wakaanza kusema huyo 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 huyo. Akatoka na boxer ya jamaa. Kutoka na boxer ya jamaa ndio tukaanza kumfuatilia. Kumfuatilia tukamkamatia wapi? Mnara Mwenge. Ndio hapo kufuatilia kwenye tukio hapo. Ndio akachukuliwa. Huyo jamaa huyo. Kabla ya hapo alikuja asubuhi. Walisimama hapa hivi. Hapo kwenye mlango nilikuwa nafanya usafi. Baada ya kufanya usafi nikamwambia, je, sasa kama mnasimama mlango mnafanya usafi, si muingie GEST kule ndani mkamalizane? Akaniambia basi sorry, naomba nipite. Alipoingia pale ndani ndio nikawapisha wakapita wakaingia ndani. Sasa alipoingia ndani sasa sikujua maendeleo lilivyotokea kule ndani. Ndio ilikuwa ni hivyo. Hajapigwa kisu. Naona atakuwa labda ni ile jamaa ambao yuko naye, kitendo cha kuwa naye kule ndani sijajua amefanyaje, amemfanyaje. Sikujua.
Inaonekana kama amemnyonga au
Inaonekana kama labda amemnyonga. Baada ya polisi kuja hapa, alipokuja polisi hapa ndio wakaangalia ile tukio, walipomwangalia sio yuko salama. Yaani amekuwa amepoteza maisha. Kwa hiyo wakambeba, wakampandisha kwenye gari, sio wakaondoka.
hapa hapa au ni
Yaani mwanamke ndo anajiuza kila siku. Na mwenye, yani na mzoefu humu hii bar. Na kila siku anajiuzaga hapa.
Naitwa Pascal God Blessing. Hiyo tukio lilitokea, mimi niko nimekaa kule na kula zangu maji yangu ile, nikashangaa watu wamejaa wengi. Nasema nini tena hii? Ngoja tuangalie huku hivi. Kufika hapa hivi naambiwa kuna mtu kafariki. Kufariki tukakaa hapa hivi tukasubiria wale maaskari wakaja wakachukua mwili wakapandisha wakapeleka Central. Anajiuza hapa hivi. Alikimbia, akatoka nje akakimbia alikiwa uchi kabisa. Chwa mnyama akakimbia wakakumshika huko.
Mimi naitwa Kiu. Matukio yanayotokea Arusha ni mengi sana, ila kwa sababu serikali ipo itafanya kazi yake. Na kama hilo tukio lililofanyika, ameshashikwa muhusika, kwa hiyo chombo cha dola kitashughulika na huyo mtu.
Okay, kuna taarifa kwamba huyu
Sisi tunaishi kwa kushirikiana. Kwa sababu tunaishi kwa kushirikiana na tunapendana, ndo maana raia huru alimfuata na kumshika.
inaonekana kama kuna namna fulani hivi. Swali ofisa, walishindwana shindwana, ikatokea akamnyonga, baadaye wewe mwanaume baada ya kufanya hicho kitendo akakimbia kabisa.
Hao watu inawezekana ni watu ambao wanajuana, sio kirahisi mtu kumnyonga mtu. Huwezi katokea from nowhere mtu akamnyonga mtu. Kwa hiyo ina maana lazima tu kuna namna fulani wanajuana, ndo maana ikatokea issue kama hiyo. Kuhusiana na hili tukio sijaliona, bali nimesikia watu wakiongea. Kuna moja mbili tatu, kuna mwanamke kanyongwa nini. Nikasema hebu hata nimuone tu mwanamke sura yake.
Naitwa Mpemba. Naitwa Mpemba. Nilikuwa nimekaa hapa pembeni hapa. Naona tu mtu katoka pensi yuko kifua wazi. Alafu mguu mmoja kavaa raba. Watu wanasema mwizi kaua kaua. Katoka akaanza kukimbia huko nyuma, tukamkimbiza na toa wengine amkimbiza miguu, akapita kona pale, akaruka nyumba watu, akaingia Arusha Live, akashuka chini.
Toyo wakaenda kufuatilia, wengine tukabaki hapo tunaangalia nini, kafanyaje. Basi wengine tukabaki hapo tukabidi tuangalie nini. Kuonekana ndani kuna dada mmoja yuko kitandani kalala, haja kubwa imetapaka kitandani. Hali yake hatuko naye kijumla, ni hatuko naye katika dunia. Ni kama kanyongwa au labda kama sio kunyongwa, labda katoka kaingiliwa katika barabara ambayo sio sahihi. Ndio ni mtu ambaye anafanya biashara, ni kama wanawake wanafanya biashara, lakini inasemekana before alikuwa anakulaga unga kabla yote haya. Kwa ni watu ambao wanafanya biashara katika maeneo haya. Usimamizi tu pia katika viongozi wetu waangalie hili swala, maana wanawake sasa hivi wamekithiri mpaka mchana wanajuza. Sio asubuhi, sio mchana, sio jioni. Acha zote ni usiku, lakini sasa hivi ni muda wote. Ametoka na penzi, akatoka na boxer, kavaa boxer kifua wazi, mguu mmoja amevaa viatu. Maana yake ile ni hofu imemtanda. Alipotoka hapa akatukana tu, akaanza kukimbia.
Asante, mimi naitwa Alexi. Kweli kwenye tukio mimi sikuwepo, ila aliyefanywa hicho kitendo mimi namjua. Huyo sister alikuwa ni sister yangu mzuri tu, alikuwa ananunuliaga labda msosi nini namfahamu nini. Alikuwa anafanya biashara kwenye huu mtaa. Alifanya biashara kwenye huu mtaa, bahati mbaya ndo akakutana na huyo mtu akamfanyia hicho kitendo. Na hicho kitendo kwa haya maeneo hakionekani kwamba ni kizito kwa sababu ya mazoea, watu hivyo vitendo hapa wameshavizoea, hawachukulii hilo jambo kwa uzito. Kweli huyu jamaa alikuwa anakimbia anaelekea huko maeneo makumbusho. Alipokuwa anaelekea maeneo ya makumbusho huko, dereva tondo akamfukuza wakamkamata. Lakini nawashukuru sana dereva tondo amemkamata huyo mtu. Alifariki akiwa chumbani, walikuwa kwa mujibu, lakini mimi sikuwepo kwenye story, kwa mujibu watu wanaisema, mimi namfahamu alifanywa hicho kitendo. Kwa mujibu wa watu wanaisema, walikuwa wanakubaliana, alikuwepo guest, wanafanya mapenzi, ndo hicho kitendo kikatokea huko.
Bado chanzo halisi cha tukio hilo hakijafahamika, lakini AyoTV pamoja na Millardayo.com tutaendelea kufuatilia ili kupata undani zaidi wa taarifa hiyo. Ripoti za AyoTV pamoja na Millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.